Kusalimu katika jina la Yesu Kristo na karibu katika kipindi cha Kisima cha Uzima. Jina langu ni Kasisi Daniel Kemo Kipsoi kutoka kanisa la Christ Sanctuary Church Mlolongo. Nina furaha kukuletea ujumbe wenye mada Jifunze Kutubu. Msikizaji, Mungu wetu ni Mungu mwenye huruma, na ndiposa akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo akafa msalabani kwa sababu ya dhambi zetu. Tulifanyika viumbe vipya wakati Yesu alikufa msalabani. Ndiyo maana nimekuandalia ujumbe huu wenye mada Jifunze Kutubu. Andiko letu kuu latoka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza aya 8 hadi 9, na twalisoma punde tu baada ya wimbo wa Deno Zeno ni Salama.
Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Baada ya kusikiliza wimbo huo, hebu tusome andiko letu kutoka kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza aya 8 hadi 9. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani yetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata kutuondolea dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Msikilizaji wangu, mwanzo kabisa napenda kufafanua maana kadhaa ya dhambi kwa mjibu wa maandiko matakatifu ili kutupa mwelekeo. Mwanzo kabisa, dhambi ni tendo, hisia au wazo lolote linalopingana na viwango vya Mungu. Inatia ndani kuvunja sheria za Mungu kwa kutenda mabaya au ukosefu wa uadilifu kwa maoni ya Mungu. Haya twapata katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 aya ya 4 na mlango wa 5 aya ya 17. Kimsingi, mwanadamu asili yake tangu kuzaliwa kwake ni dhambi. Kwa mfano, twasoma katika wimbo wa Zaburi namba 51 aya ya 5. Tazama, mimi niliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Mpendwa msikilizaji, tunasoma pia vile vile katika kitabu cha Warumi mlango wa 3 na aya 23 kwamba wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Katika lugha za awali za Biblia, neno dhambi ilimaanisha kukosa shabaha. Kwa mfano, askari fulani katika Israeli la kale walikuwa na ustadi wa kutupa mawe kwa kombeo bila kukosea. Maneno hayo yanatafsiriwa kihalisi kumaanisha bila kufanya dhambi. Aya tuwapata katika kitabu cha Waamuzi mlango wa 20 na aya 16. Hivyo kufanya dhambi ni kukosa shabaha ya viwango vikamilifu vya Mungu. Msikilizaji wangu, Mungu alikuumba na shabaha fulani katika maisha. Alikuumba umtumikie, Umwabudu na kumpendeza siku zote. Alikuumba ili ufurahie mema wake, lakini utakubaliana nami kwamba wengi tumepungukiwa kiasi cha kukosa shabaha za Mungu. Ndiyo sababu kuna watu wengi leo wamelemewa na uraibu wa pombe, wengine ni wezi stadi, hata wanasakwa na asasi za usalama, hata watumishi wa Mungu hawajasazwa. Wengine wamekuwa matapeli na kuacha mahubiri ya Injili ya toba ya msalaba. Wengine wamejiingiza katika ibada za mashetani. Sikiza mpendwa, asubuhi ya leo ni wakati wa kurudi katika shabaha halisi ya kumpendeza Mungu kupitia toba. Vilevile Biblia inaeleza kuhusu dhambi ni kutofanya lililo sawa ingawa mtu anajua alipaswa kulifanya. Tasoma haya katika kitabu cha Yakobo mlango wa 4 na aya 17. Msikilizaji wangu, wengi wanajua yawapasayo kufanya, lakini wameasi kwa ujeuri tu. Kwa mfano, tunashuhudia ongezeko la watoto mitaani, wazazi wamekataa kuwajibika, wizi na hongo umekithiri kila mahali, wajane na walemavu wamenyanyaswa, hakuna wa kuwatetea yatima tena, watoto hawaheshimu wazazi wao tena, hawatishwi. Hata wanasiasa wengine wamepuuza majukumu yao na kuwafanya wananchi kuteseka. Ndiyo sababu leo, msikilizaji wangu, ni siku ya kutubu na kumrudia Mungu. La mwisho, mpendwa msikilizaji, kutubu ni zawadi kutoka kwa Mungu. Imeandikwa katika kitabu cha Warumi mlango wa 2 na aya 4. Hau wa udharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa mema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Maandiko matakatifu yanasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Hivyo msikilizaji wangu, toba ya dhambi ni zawadi kutoka kwa Mungu kwa ajili ya kutuepusha na mauti na ghadhabu ya milele. Maandiko matakatifu ina mifano mengi ya watu na mataifa yaliyomrudia Mungu kwa toba na hatima zao zikabadilika. Kwa mfano, Daudi alimuasi Mungu kiasi cha kustahili kifo, lakini alinyenyekea na kutubu, naye Mungu akampa nafasi nyingine ya kuishi. Samsoni alipopungukiwa na maarifa ya Mungu na kuasi, Samsoni alipopungukiwa na maarifa ya Mungu na kuasi, alitubu, na baada ya hayo basi tuona kwamba Mungu alimpa nafasi nyingine. Taifa la Nineve walitubu kila mmoja baada ya kupata ujumbe kutoka kwa nabii Jona, na Mungu akabadili hukumu yao. Kwa Agano Jipya twajifunza na tajiri Zakayo mtoza ushuru alitubu na kupata uzima wa milele. Kijana aliyepooza alisamehewa na kuponywa ugonjwa wake. Naamini kwamba msikilizaji wangu, mifano ni mengi zaidi, ila hatuwezi kuyataja hayo yote. Toba ni muhimu kwa wanadamu na taifa kwa ujumla kwa sababu inampa Mungu nafasi ya kutekeleza makusudi yake. Tunapoasi na kwa watu wenye shingo ngumu, basi yafuatayo hayana budi kufanyika. Kwa mfano, dhambi inaleta aibu na mahangaiko kwa taifa na jamii. Twapata hii katika kitabu cha Mithali 14 na haya 34. Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Jambo la pili, dhambi inavunja kuta za ulinzi. Kwa mfano, ulinzi dhidi ya magonjwa, mauti, majanga yasiyo ya kawaida na kadhalika. Twapata hii katika kitabu cha Ezekieli mlango wa 22 na aya 30. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Tatu, dhambi inaleta kushindwa katika vita vya rohoni na za asili. Haya twasoma katika hadithi kitabu ya Joshua mlango ule wa 7. Ikiwa basi twahitaji kushinda vita za rohoni na za mwili dhidi ya nguvu za giza kama vile mazingara, mipango mibaya ya adui na mengine mengi, basi hatuna budi kutubu na kuziacha njia zetu visivyompendeza Mungu. Vile vile toba ya dhambi inaleta baraka tele katika jamii na taifa kwa ujumla. Kwa mfano, toba inaleta mafanikio ya kibinafsi. Tunasoma haya katika kitabu cha Mithali 28 na aya 13. Pili, toba hufanikisha nchi na kuiondoa aibu.
Tasoma pia katika kitabu cha Mithali 14 na aya ya 34. Tatu, toba huleta uponyaji na uwiano katika taifa. Haya twaipata katika kitabu ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 7 na aya ya 14. La mwisho siku ya leo msikizaji, toba inaleta ufufuo katika mwili wa Kristo. Hamna ufufuo bila toba ya dhambi. Ni wakati mkuu kanisa na viongozi wake kumrudia na kumlilia Mungu, naye ataachilia urejesho na ufufuo juu ya watu wake. Twasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 3 na aya 19. Tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Tunapotamatisha kipindi chetu siku ya leo, msikilizaji wangu, ni imani yangu kwamba umebarikiwa na umefahamu umuhimu wa toba ya dhambi katika maisha na jamii yetu. Kama kanisa la Kristo na taifa nzima, tunaweza leta mafanikio makubwa sana katika nchi, na hata sasa Mungu anangoja mmoja aliye tayari kuchukua hatua ya imani. Maandiko katika Injili ya Luka 15 aya 7 inasema, nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Hamna haja ya kuendelea kupingana na Muumba wako, wewe unayenisikia sasa hivi. Tajiri mmoja katika maandiko alitamani nafasi tu ya kutubu, ila haikuwezekana. Mimi na wewe tuko na nafasi ya kubadili maisha yetu na kumrudia Muumba wetu, naye si mwingine bali ni Baba wa mbinguni. Bwana akubariki hata unapochukua hatua ya imani. Hebu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo tunakushukuru kwa ajili ya neno lako siku ya leo. Umetukumbusha kwamba tunapotubu dhambi zetu, wewe uko mwaminifu kutusamehe. Siku ya leo tunatubu kwa ajili ya jamii zetu, wajane tuliowadhulumu, yatima tuliowanyanyasa, mahala pote tumepungukiwa na utukufu wako kama kanisa na taifa. Baba wa mbinguni, turehemu na utusamehe. Naomba kwa ajili ya msikilizaji wangu anayehitaji toba ya dhambi, mrehemu na kumsamehe, msaidie kuyashinda maovu yote kwa jina la Yesu. Namwombea pia rais wetu na jopo lote la viongozi kwamba neema yako na rehema zako zikawa juu yao, bila kusahau wengi wanaopitia mambo mazito maishani, hata wengine wakijiandaa kusafiri katika msimu huu, kwamba utawalinda kutokana na huyo mwovu, maana hatukosi kuzielewa fikra zake. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini, amen.
Damu yake iliyomwagika imeshinda hukumu yote, imeniweka huru tele. Ninaimba, nimesamehewa, ameniweka huru tele. Ninaimba, amenisamehe.
Utakatifu na umungu alivua, kakubali kufunua kile kitabu, akatafuta aliyepotea. Huyo ni mimi niliyemsulubisha. Akatafuta aliyepotea, huyo ni mimi niliyemsulubisha. Nyaraka za mashitaka zilikuwa.
Huyo ni mwimbaji Israel Mbonyi na wimbo Amenisamehe, ambao unatukumbusha ya kwamba ukishamkubali Mungu na kutubu dhambi zako unafanyika kiumbe kipya. Ni wimbo ambao unaotufikisha mwisho wa kipindi cha Kisima cha Uzima. Kwa niaba ya mtayarishi wa kipindi hiki Judy Mungori, mimi ni mchungaji wako Daniel Kemo Kipsoi kutoka kanisa la Christ Sanctuary Mlolongo. Mungu akupe neema ya kutubu kila wakati. Amina.